Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema, wakati mzuri kama huu. Mungu ametupa pumzi ya uhai na ametuvusha salama kuingia 2023, mwaka wa mafanikio, mwaka ambao kuna baadhi ya watu wanakwenda kuwekwa katika nafasi zao. Leo nimekuja na ujumbe mmoja ambao utakusaidia wewe mpiganaji mwenzangu, mpambanaji mwenzangu katika ufalme wa Mungu. Mungu aliporuhusu uzaliwe, alikuwa na makusudi na wewe, kama ambavyo Yeremia wakati amezaliwa kwenye kipindi chake na nyakati zake, Mungu alikuwa na mpango na yeye. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kumbe Mungu huwaita watu kuwa kitu fulani. Sasa ujumbe ambao nataka kuzungumza na wewe, nataka ufahamu kwamba iko vita ya maono ulionayo. Kila mtu mwenye maono hupitia vita fulani, hupitia changamoto fulani. Kwa hiyo ujumbe wangu ambao nataka kusema na wewe ni vita ya maono ulio nayo. Maono ni nini? Maono ni picha au ramani iliyoanzia kichwani. Nirudie tena kusema vita, maono ni nini? Maono ni picha au ramani iliyoanzia kichwani. Na hiyo ramani au hiyo picha sio lazima kila mtu aielewe. Hiyo picha au hiyo ramani sio lazima kila mtu aielewe. Ukisha yaelewa maono yako wewe mwenyewe inatosha. Nirudie tena, ukisha yaelewa maono yako wewe mwenyewe inatosha. Jambo kubwa na jambo ambalo limewashinda watu wengi ni pale ambapo hawaelewi wao wenyewe kwanza maono walionayo, na wanalazimisha wengine wayajue au wayaelewe maono yao, hali kadhalika wao wenyewe hawayaelewi maono walionayo. Jambo la kwanza, kabla mtu mwingine hajaelewa maono au hajakuelewa, ujielewe wewe kwanza, uyaelewe wewe kwanza maono ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano au nikufikirishe. Fundi wa nyumba huanza kuchimba msingi ndipo ajenge, na anapoanza kuchimba, kibinadamu unaweza kufikiri huyu ni kichaa. Kibinadamu unaweza kufikiri huyu ni kichaa, lakini fundi yoyote wa nyumba haanzi kujenga nyumba kabla hajachimba msingi. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna watu kadha wa kadha wamefanya maamuzi na wamekutana changamoto katika maamuzi yao, na wameanza kufikiri kwamba wamekosea maamuzi walioyachukua au walioyafanya. Shida haipo kufanya maamuzi. Shida iko pale ambapo huelewi kule unakokwenda au huelewi kule Mungu anakokupeleka. Na ndiyo maana utaona kuna wengi wanaacha huduma ambazo wameanza, wanaacha kazi walizokuwa wamepata kwa sababu kuna changamoto walizokutana nazo katika safari yao ya kule wanakoelekea. Nataka nikuambie jambo moja.
Usiogope. Mungu aliyekuita, Mungu aliyekuchagua na Mungu aliyeruhusu uje duniani kwa wakati na majira aliyoyakusudia yeye, ana uwezo wa kusimamisha na ukafika unakotakiwa kufika. Kumbuka, kuchaguliwa, kupewa wito haina maana kila kitu kitaenda sawa. Biblia inasema kwa Mungu hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Sometimes magumu unayopitia Mungu anataka kuzionyesha nguvu zake kupitia wewe. Wewe ni sababu ya utukufu wa Mungu kuonekana duniani. Struggle, pambana na utashinda. Nataka nikutie moyo. Mimi naitwa Adriano Makazi. Napambana, sikati tamaa, sirudi nyuma, nimeamua kusonga mbele. Hali yoyote, mazingira yoyote, Yesu ni Bwana na lazima nitafika ninakotakiwa kufika. Nataka nikutie moyo hata wewe ambaye umekata tamaa au uko njia panda sasa hivi au umekatika tamaa na umevunjwa moyo na watu kwa sababu hawajui unachokifanya. Wewe endelea, utafika mahala. Daudi alipakwa mafuta na nabii Samueli, lakini hakukalia kiti cha ufalme kirahisi. Alikutana dubu, alikutana simba, alikutana Goliati, alikutana na Sauli akampinga vibaya sana, lakini mwisho wa siku alikalia kiti cha ufalme. Kwa hiyo mafuta yanakuidhinisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, lakini juhudi ya kusimama na Mungu ili ufike kule Mungu anakotaka kufika. Na kutakia baraka njema ya Januari 2023. Mungu akubariki sana. Bye bye, tuko pamoja. Asante sana. Amen.